Mwingine kile ambacho uko nayo na ujuzi, wachana nayo, wacha kabisa. Ndugu zake Daudi wakina Eliabu, Abinadabu walikuwa kwa Sauli wanapiga vita, wako na experience. Na Samueli anapobeba mafuta, kuwapaka mafuta, anaangalia experience. Nani ni mnono hapa? Nani ako na mwili? Nani mrefu hapa? Nani amepiga vita na Sauli hapa? Nani ameishi na Sauli kwa ufalme wake? Hizo ndio anaangalia. Mungu anambia, sioni vile unaona, siangalii hivyo, naangalia tofauti. Muulize huyu mzee kama kuna mtoto amebaki mahali. I don't think if there are only 7. No. Muulize Jesse. Jesse akaulizwa akasema there is another son somewhere, but I don't think if God can talk about that. Akaambiwa huyo huyo, sherehe inasimama. Naomba sherehe ya kwenu isimame kwa ajili yako. Hata kama ulidharauliwa na umesauliwa, siku moja tu kuna vitu zitasimama, watakuhitaji. Haleluya. Mafuta. Watu wengi walienda na mafuta, kuna walipigwa wakachoka. Wana wa Israeli walichoka na Sauli mpaka Mungu akasema I have rejected Saul now and I told you nimemkataa, mlikataa kunisikiliza. Sasa angalieni vile Saul anafanya. Angalieni Sauli anafanya mangapi? Anapiga angalia Israeli, angalieni. Oh, Daudi akaletwa. Naomba Mungu akusaidie, akulete kwa ajili ya kazi fulani hapa. Amen. Na hata ukitoka hapa uwe mtu ya maana kwa jina la Yesu Kristo. Mwanangu, talent katika huduma will never help.